Today, being the 24th of May 2025, I'm going to officially announce our brand ambassador, who is Ruby Kache. Asante sana. Give us the runway kidogo. Congratulations to you, Ruby. Aya, tuwapigie makofi. And ladies and gentlemen, this has been the 8th anniversary celebrations for Tafkam Designs and the unveiling of the clothes. Tunasema asante sana kwa kuja kwenu, uwepo wenu umekuwa.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Media, tunakwambia tuko location amazing kuhakikisha kwamba tunakuletea story of course ambazo zinakuinspire, na leo tumekuja kwenye 8th anniversary ya Tafkam Designs, lakini pia leo walikuwa na launch clothesline yao mpya pia na pia kuunveil pia brand ambassador wao rasmi leo siku ya leo, na tumeona mambo yamekuwa mazuri sana. Event imekuwa ni private na event kubwa sana, na bana, bila shaka wameweza kumzindua kama brand ambassador Ruby Kache. Mambo mwanzo, hongera.
Poa sana. Thank you.
How's the feeling?
Nasikia raha sana. It's a privilege.
Au sio?
Yeah.
Did you expect kwamba utachaguliwa kuwa brand ambassador leo?
Nitasema yes kwa sababu mimi ndio nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Tafkam Design inasonga pale juu.
Au sio?
Yeah. Sitasema nili expect sana kwa sababu sikuwa najua, but nimesikia raha sana akiongea pale mbele ya watu.
Amekupa sifa.
Ya kumaanisha nilikuwa na deserve kwa sababu hatukuwa tuko na mkataba hapo awali, but kwa sasa mambo iko sawa.
Au sio?
Yeah.
So kuanzia saizi rasmi wewe ndio utakuwa unafanya hivyo. By the way, majukumu yako ni yapi pale by the way?
Kuhakikisha natangaza kama tuko na new designs, naoneshana to the world what we have. Yeah.
Okay. Napenda sana, amesema dunia yote imejua kwamba kupitia kwako, kupitia wewe. Una feel vipi labda unaona saizi of course Ruby Kache ni jina ambalo of course linaheshimika sana. Una feel vipi na ni kitu gani, ni what it takes, ni kitu gani kinafanya mpaka Ruby Kache mpaka saizi anaheshimika? Of course watu wanaweza kuwa wanaichukulia tu labda wanafikiria uliamuka tu na ndio hivyo. Ni kitu gani?
Sitaki kulia, it's grace. Kwa sababu mimi mwenyewe sikuwahi fikiria nitafikia hapa. Nilikuwa niko na malengo, yes, but Mungu amenisaidia sana. Nasema tu is favor from God.
Ni miaka ngapi by the way? Kwa sababu nadhani si miaka mingi ambapo miaka 3 ya transformation na saizi ni jina kubwa sana popote.
3 years. Yes. Yes. Yes.
Hongera pia kwa nafasi ambayo ulipata ya radio. Saizi wewe ni mtangazaji wa radio.
Yeah.
Mwanzo hiyo ulichukuliaje? New presenter in town.
Yaani vitu zote zenye huwa zinakuja kwa maisha yangu huwa naona tu ni neema na favor, kwa sababu sikuwahi kaa siku moja nikaona ni mimi nikiwa kwa redio na kufanya vizuri. Yeah, so mi nilisikia vizuri. Ni sahii niko, yani niko employed, niko na kazi ya redio. Yeah.
Okay, of late kumekuwa kuna vita vingi sana kuhusiana na nafasi yako.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipinga hiyo nafasi yako.
No.
Mwanzo nataka uniambie unahisi vipi unapoona baadhi ya watu critics, baadhi ya vijana wanapinga nafasi hiyo yako na pia inakukata?
Mimi nimekuwa kwa hii nani for 3 good years. Hiyo duration yote nimekuwa nikireceive a lot of hate, a lot of negativity, mambo mengi mabaya tena makubwa zaidi, na mimi nimeweza kusimama. Kwa hivyo wale watu kunipiga vita wajua, inafaa hivyo nikuwe na maadui. Juu siwezi pendwa na kila mtu.
Mtu mwenye matunda lazima upige.
Yeah, na kama wananichukia ni kumaanisha waliona kitu ndani yangu, ndio maana wako na ile hate. Ingekuwa watu wote huko wananipenda ingekuwa hey, make sense. But hao maadui ndio mimi nahitaji ndio nisonge mbele, kwa sababu hao ndio wananipatia nguvu ya kusimama pale juu, ndio wasiwahi niona chini. Hao ndio wananipatia bidii kila siku naamka nikisema mimi nitazidi kupanda ndio wazidi kuumia. So wakiendelea kuwa wengi ndio mimi wananipatia nguvu zaidi. So mambo ya haters, Hiyo ni kawaida kwa
Vijana tujifunze kusupport vijana wenzetu wanapopata nafasi kama hizi.
Yes, unaona kama event ya leo ya Kadzo, umeona vile hata madesigner wengine wamekuja, kumaanisha wamekuja kusupport like wako tu na yoro ya kuwa acha ni support mwenzangu, kwa sababu kuna msemo umesemwa hapo, kufika pale mbele tunahitajiana. Ya mtu hawezi songa pale mbele peke yake akiwa hana usaidizi wa wale wengine hapo nyuma. Unaona eh? So tunahitajiana. Yeah. So vijana kitu hawaelewi ni kuwa mtu anataka kukwamilia kitu, oh mimi no, it doesn't work like that. Ukiwa na support na ukiwa unashirikiana na wenzako ndio utazidi kupanda pale, kwa sababu Kadzo asingekuwa na marafiki hangefanya event, hangekuja hapa peke yake. Yes.
Okay, najua una furaha sana. Neno moja ambao unaambia Kadzo, unamwambiaje neno moja?
Kwanza nampenda yule, wajua ni dadangu mkubwa na mimi ni kama role model wangu, kwa sababu nimeona akifanikiwa na mambo mengi ambayo anayafanya. Namuombea na azidi kupanda pale juu, kwa sababu hata akiwa pale juu ni sisi wengine ambao tuko nyuma yake tunasaidika na tunaendelea pia. So Mungu azidi kumpatia neema, azidi kumpatia nguvu na pia kipato, azidi kuinua brand yake, na hata akitaka kufanya vitu zingine mimi namuombea tu afanikiwe, kwa sababu ni kwa kufanikiwa kwake ndio wengine pale wanapata riski.
Au sio?
Yes.
Kama shilingi ngapi? Najua sasa kuna maokoto makubwa.
Wewe acha tu. Lazima we chase the bag.
Au sio?
Yeah.
Lakini hatuwezi ambia idadi ni ngapi.
Hapana, hapana, hapana.
Kubaya, watu wataanza kukusumbua.
Yes, yes.
Watakupiga ni nani na nini na nini. Lakini Shampuz mwisho wa mwezi kidogo. Usilale njaa, mimi rafiki yako.
Wewe ukiniomba nakupatia, si you know.
Okay. Nipe pesa basi.
Nakuwekea 15,000.
15,000.
Yes.
Wazi.
Because I love you.
Tushapata pesa, Shampuz anaenda kule. I'll give you my number.
Okay. Niko nayo, niko nayo.
I'll give you my number. Yeah, niweke kwa namba yangu alafu utakuwa poa sana.
Ndo.
So hongera sana by the way for such an amazing appointment by the way. Hongera sana kwa nafasi na tunakutakia la heri. Na wewe inspiration sana kwa vijana wengi, zidi kutamba. Zidi kutamba.
Amen.
Wajua nakuaminia.
Thank you.
Wajua nakuombea. Ama vipi?
Thank you.
So I wish you all the best na I'm so inspired kuona wewe kama creative mwenzangu una grow.
Yes, I
Unajua pia sisi tunakuja kwa hiyo njia. Nikiona ume grow na furahi ndio hata mimi kesho pia nikue. So thank you so much na hongera sana.
thank you. Thank you.
Thank you so much. Oh yeah, sure. Slowly. Sawa sawa. Uko sawa?
Shika, wacha tu watu wakuje hivi. Pause kidogo nipige. Tausi subiri, subiri, rudi nyuma.
Sawa, pita.
Rudi nyuma my
Oye. Edna, mambo. Umewaka kweli.